Watu wa Mungu na maneno yao mitandaoni na huku kwenye jamii, wakikaa kwenye vilinge vyao, utaanza kusikia wakisema watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaishi maisha ya shida sana. Watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi hawa glow. We, look at me.
Anaitwa Cherry Abraham. Wengi wanamfahamu mtandaoni kwa jina la Mentor Cherry, malkia wa nguvu na mrembo wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 29 na mzaliwa wa Arusha, Tanzania.
Mimi nimezaliwa Arusha. Mimi ni binti wa Arusha kabisa na nimekulia Arusha, nimesomea Arusha.
Haiba ya kipekee, uzuri na mvuto wa nyota tano alionao, sura nzuri yenye tabasamu mwanana na nuru wakati wote. Nyuma yake na maumivu na mateso mazito ambayo huenda ungepewa kiatu chake ukivae, usingepiga hata hatua moja mbele.
Kiukweli walikuwa wengi, I cannot remember. Walikuwa wengi. Yes, kwa hiyo ilitokea nikabakwa.
Baba yake alifariki Cherry akiwa bado mdogo. Mama yake mzazi akatoweka nyumbani na kutimkia kusikojulikana, huku akimwacha Cherry akiwa bado mdogo mikononi mwa ndugu. Changamoto za kifamilia zikamfanya Cherry aishie form 3 na kushindwa kuendelea na masomo, na akaja Dar es Salaam ili aendelee na masomo, lakini nako juhudi zikagonga mwamba. Sekondari ulihitimu?
Hapana, sikuhitimu, niliacha kutokana na matatizo ya kifamilia.
Cherry akakata tamaa kabisa ya kusoma tena na akaamua kwenda Dodoma kwa lengo la kutafuta kazi ili aanze maisha mapya ya kujitegemea. Lakini mwaka 2011 ukawa ni mwaka ulioacha kovu lisilofutika kwenye maisha ya Cherry, na hii ni baada ya kubakwa na kundi la vijana ambao walimsababishia Cherry apate virusi vya ukimwi ambavyo anaishi navyo hadi leo.
Basi yule daktari akaenda, naona akatoka, akaenda akakusanya wenzake. Baada ya muda wakaniita wakiwa madaktari wawili. Wakaniambia, sasa Cherry, tumekupima lakini majibu yamekuja positive.
Haikuwa rahisi kwake kuikubali hali ya kuishi na VVU, lakini baada ya ushauri na saha wa daktari mmoja, Cherry alikubali hali na akaanza rasmi kutumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi, yani ARVs. Maisha ya kuficha ukweli kuwa alibakwa pamoja na kuharibika kisaikolojia kwa aliyopitia kulimfanya Cherry awe na baadhi ya wanaume kimapenzi bila ya kuwaambia kwamba yeye ana VVU, ingawa kwa bahati nzuri wote hawakupata virusi hivyo.
Kwa mimi sijawahi kudate mwanaume positive. Hatutumii kinga.
Mmeoana mkamaendelea tu kufanya tendo vizuri kama kawaida.
Ndio maana yake nikaweza kupata mtoto mwingine wa pili.
Cherry ana watoto wawili kwa sasa na ana mpenzi wake ambaye anampenda sana na anatarajia kufunga naye ndoa, na anasema kutokana na kutumia dawa kwa usahihi anaweza kushiriki tendo na mpenzi wake huyu bila wasiwasi na bila ya kumwambukiza VVU kwa miaka yote mitatu walioishi pamoja. Kikubwa, Cherry anatoa wito kwa wenye VVU kutumia dawa kwa usahihi na anatoa wito kwa jamii kwa ujumla kujiepusha na vitendo vya unyanyapaa dhidi ya waathirika wa virusi vya ukimwi. Najua natamani kuyafahamu mengi kuhusu simulizi ya Cherry na maisha yake. Naitwa Bakari Chijumba. Kaa pamoja nami kupitia Ayo TV nikufahamishe yote unayohitaji kuyafahamu kumhusu Cherry. Kwanza tungetamani kufahamu, watu wangetamani kufahamu historia yako kidogo fupi ya maisha.
Jina langu naitwa Cherry Abraham, nina miaka 29, ni mtoto wa pili kuzaliwa kwa familia yangu, ni mama wa watoto wawili na mwanamke wa mwanaume mmoja.
Okay, hongera sana.
Asante.
Na hao watoto wawili ni wa mwanaume ambao uko naye sasa hivi au walikuwa ni mwanaume mwingine?
Hapana.
Ni mwanaume huko nyuma.
Yes.
Watoto wako wamezaliwa mwaka gani mpaka sasa na umri gani na majina yao?
Binti yangu wa kwanza amezaliwa mwaka 2016. Sasa hivi ana miaka 8. Na binti yangu wa pili amezaliwa mwaka 2019. Sasa hivi ana miaka 4.
Okay.
Yes.
Umezaliwa wapi? Umekulia wapi? Ni mtoto wangapi kwenye familia? Familia yenu ni watoto wangapi? Umesoma wapi?
Mimi nimezaliwa Arusha. Mimi ni binti wa Arusha kabisa na nimekulia Arusha, nimesomea Arusha. Primary school nimesoma shule moja inaitwa Kimandolu, iko Arusha.
Ndio.
Secondary nimesoma shule moja inaitwa St. Teresa, iko Kisongo Arusha huko huko. Mimi ni mtoto wangapi kwenye familia? Nilishasema hapo awali ni mtoto wa pili. Kwetu tuko watano, kuna dadangu wa kwanza, mimi na ndugu zangu watatu wanaonifuata.
Okay.
Yes.
Na sekondari ulihitimu?
Hapana, sikuhitimu, niliacha kutokana na matatizo ya kifamilia.
Okay, kwa uliishia form 3.
Yes. Yes, form 3.
Baada ya hapo?
Baada sasa ya kushindwa kumaliza shule kwa sababu kulikuwa kuna matatizo mengi sana kwenye familia yangu, Ilibidi mimi niondoke kwenda kutafuta maisha yangu mimi mwenyewe. Of course nilikuwa mdogo, lakini due to the situation iliyokuwa pale nisingeweza kuendelea kuwepo. Kwa hiyo niliondoka nikaja Dar es Salaam.
Kulikuwa na mgogoro kidogo kifamilia.
Yes.
Okay.
Yeah. Na nisingependa kuelezea.
Sawa, haina shida.
Yes, kwa sababu nilishasamehe, so I don't have to say anything kulihusu.
Ulikuwa huo mgogoro unatokea wazazi wako wote walikuwepo?
Hapana, babangu mimi alishafariki muda mrefu sana toka nikiwa darasa la 5.
Wakati
Lakini mama yangu alikuwepo. Yes.
mpaka mgogoro unatokea mamako alikuwepo.
Yes, alikuwepo.
Na ilikuwa ni masuala ya mirathi, is it? Nafahamu migogoro kama wakati mwingine inatokea mpaka unasema nimesikia nimekunukuu ukisema nimeshasamehe, maana yake inawezekana pengine ulikuwa unataka kudhulumiwa mirathi labda.
Hapa, kwa kweli yani ni mambo mengi sana yalitokea. Ni zaidi ya mirathi. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Tutatafuta wakati mwingine ukiwa tayari kuzungumza hiyo tutazungumza. Sasa kwa sasa
Sitazungumza kwa sababu nilishasamehe. Ina maana nikizungumza bado ni kitu ambacho nimekibeba.
lakini sasa uko sawa na ndugu zako wote hao.
Kabisa. Niko sawa, nawapenda, na hata wakiona interview hii nataka kuambia nawapenda sana na nawaombea umri mrefu.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo ulitoka nyumbani kwenye familia ukatoka ukasema naenda kutafuta maisha yangu mwenyewe.
Nilitoka nyumbani nikaja Dar es Salaam kwa mamangu mdogo.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2010. Na dhumuni la kuja Dar ilikuwa mamangu mdogo anataka kunisaidia ili niweze kuendelea na shule. Lakini nilipofika Dar pia zile jitihada ziligonga mwamba. Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu babangu mimi alikuwa mchungaji wa kanisa fulani hapa Dar es Salaam kubwa sana. Siwezi kulitaja. Kwa hiyo mamangu mdogo alinipa ushauri, yani kwamba twende tukamuone yule askofu wa babako, labda anaweza akakusaidia. Lakini tulipofika pale, kwa bahati mbaya sana tulimkuta yule askofu ameondoka, ameenda Marekani, na sisi tukashindwa kusaidiwa. Kwa hiyo jitihada za mamangu mdogo kunisaidia kurudi shule zikaishia hapo. Yes.
Pole sana. Na wakati unaondoka mama ulimwacha pale Arusha?
Ishapoa. Wakati naondoka nilikuwa sijui mamangu yuko wapi.
Kweli?
100%.
Oh.
Yeah.
Lakini ulikuwa na mama umekuwa nao au yani ulianza kutomfahamu wakati huo au ulikuwa naye akaondoka ghafla nyumbani? Nini kilitokea mpaka unasema unaondoka kule mama ulikuwa fahamu? Kidogo tu.
Mamangu aliondoka kwa kweli, na nisingependa kuzungumzia kwa nini aliondoka, ilikuwaje, kwa sababu hayo mambo yote kama ninavyosema nimeshayasamehe na kuyasahau.
Aliondoka nyumbani ukiwa bado mdogo?
Yes.
Ukiwa shule msingi au sekondari?
Nikiwa shule ya msingi na ilikuwa hata nilikuwa mdogo.
Hata kabla baba hajafariki.
Yes.
Kwa hiyo unakuwa ukiwa mfahamu mama.
Nilikuwa namfahamu kwa kama huyu ni mama kipindi nikiwa mtoto, lakini alivyoondoka, ina maana ukishapotezana na mtu miaka mingi obviously lazima huwezi tena kumkumbuka.
Yeah. Ndio kitu tunamaanisha ya baada ya kupata kumbukumbu unakuwa mkubwa hivi ufahamu mamako yuko wapi na mpaka sasa alikuja karudi.
Hapana. Yes, alikuja akarudi na mimi ndo nilimrudisha na yuko hapa hapa Dar es Salaam sasa hivi.
Kitu kizuri sana. Ulimtafuta, ulifanya jitihada za kumtafuta.
Yes, nilimtafuta.
Ukiwa uko Dar es Salaam tayari uko mtu mzima hivi unashajitegemea.
Yes, nikiwa hapana, nikiwa bado sijajitegemea, lakini nilimtafuta.
Okay.
Yes.
Kabla hujapata mtoto wa kwanza hiyo.
Wala hata nilikuwa bado sijapata mtoto, nilikuwa bado sijapata maambukizi, nilikuwa bado ni mdogo tu nikamtafuta.
Okay, na ukamsamehe kwa kile alichofanya, kwa hiyo you cool, muda wa wasiliana kila kitu kiko sawa.
Yes, yes. Kila kitu kiko sawa.
Oh, sawa.
Yes.
Kwa hiyo alivyoondoka nyumbani na pale baba akafariki, then ulikuwa uko na ndugu tu ndo mpaka ile ukaamua kuondoka pale baadaye.
Yes.
Sawa sawa, pole sana kwa.
Asa, nishapoa.
Niambie, ulifika Dar es Salaam na umeenda kujaribu mapambano ya kutaka kuendelea na masomo, imegonga mwamba, nini kikaendelea?
Sasa nikaona tunakaa hapa Dar es Salaam na hakuna kitu nakifanya. Na ukijaribu kuangalia mimi ni mtoto ambaye nimetokea Arusha, sijazoea mazingira ya Dar es Salaam. Nikawa tu niko, I'm just there, sifanyi chochote, lakini nilikuwa na huyu rafiki yangu anaishi Dodoma. Tukawa tunawasiliana wasiliana, unajua ukiwa na rafiki unamueleza your situation na vitu kama hivyo. Akaniambia, Cherry, kwa nini usije Dodoma uje kutafuta kazi? Mimi nikamwambia nitapewa na kazi na nani wakati mimi bado ni mdogo sana, sijatimiza hata miaka 18, kwa sababu at that time nilikuwa na miaka 16 naenda 17, hiyo 2010. Basi akaniambia tu we njoo, we will figure it out. Basi nikafanya utaratibu nikaenda Dodoma. Nikafika Dodoma kweli akanipokea, akanipeleka kwenye hoteli fulani maarufu sana pale Dodoma, nafikiri ni hoteli ambayo imehudumia hata wabunge wengi sana.
Sawa sawa.
Pia kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu siwezi kuitaja.
Haina neno.
Yes, kwa sababu sijawaomba ruksa na kadhalika. Kwa hiyo alinipeleka kwenye hoteli, kunifikisha pale nikakutana na GM, General Manager. Nikakutana na yule mzee akanisikiliza haja zangu, lakini wakati naomba kazi alinishtukia kwamba mimi bado ni mtoto mdogo sana. Akaniambia unaombaje kazi na ulistahili kuwa shuleni saa hizi? Nikamwambia tu mzee nisaidie, lakini vile nilivyompa historia ya maisha yangu alinielewa, kwa hiyo akaamua kunisaidia. Akaniambia siwezi kukuajiri kwa sasa hivi, ila utafanya kazi kama mtu ambaye nakuangalia. Nikiridhika nitakupeleka short course, kisha utakuja kuwa hapa reception, yani receptionist.
Okay.
Yes. Kwa hiyo yule mzee alinipokea akaniambia kesho uje, njoo tuna nguo zako za nyumbani, utakuta uniform hapa kazini, tutakupatia uanze kazi taratibu. Ila tu aliniambia vaa sketi nyeusi na juu t-shirt nyeupe kama unayo, njoo kazini. Basi nilijitahidi. Siku ya kwanza sikuweza kufika kazini kwa sababu mambo yalikuwa ni haraka haraka, kutegemea sina hela, sina kipato.
Sure.
Kwa yule rafiki yangu akanisaidia. Na huyu rafiki yangu alikuwa anakaa sehemu moja inaitwa Dodoma Nkuhungu.
Ilikuwa kike?
Yes, alikuwa kike, anaitwa Hawa. Yeah. Kwa hiyo alinisaidia, nikawa nakaa kwao kwa sababu naye alikuwa anakaa kwao. Nikaanza ile kazi. Lakini siku moja nikiwa natoka kwenye ile kazi usiku mida ya saa 2, tukiwa tunarejea Nkuhungu, sehemu ambapo tulikuwa tunakaa. Bahati mbaya sana nikakutana na vijana njiani. Yaani nilikuwa nimeshuka kwenye daladala, nikawa natembea. Kwa kipindi hichi wananchi wa Nkuhungu watakuwa wananielewa. Kulikuwa kuna pori, yaani kulikuwa ni sehemu ambako hakujaendelea. Though kulikuwa kuna makazi ya watu, lakini kulikuwa bado.
Endelea.
Yes. Kwa hiyo nilivyoshuka kwenye daladala, nilikuwa na yule rafiki yangu, lakini yule rafiki yangu alikuwa ni mjamzito.
Yule Hawa.
Yes. Na alikuwa nyuma yangu. Yaani like tulikuwa tunatembea, yeye anaongea na simu, mimi niko ahead of her natembea.
Mlikuwa mnatembea.
Huku namsemesha tu, tunapiga story kidogo, tukakutana na kundi la vijana. Ni wengi, siwezi kuwakumbuka. Nikafikiri tu labda ni watu ambao wako na mambo yao, labda wametoka maybe kuangalia mpira, au wametoka sehemu, sikuwazingatia, mimi nikawa tunaendelea kuongea. Nilivyokuwa nawapisha wale vijana, mmoja akazunguka akaja akanishika mimi mikono. Alivyonishika mkono, akaniwekea kitu mdomoni. Alivyoniwekea kile kitu mdomoni, kwa sababu nilikuwa nimevaa sketi, ilikuwa ni rahisi sana yeye kuniweka chini na kufanya kile ambacho walikuwa nafikiri wamekipanga.
Walikuwa ngapi?
Kiukweli walikuwa wengi, I cannot remember. Walikuwa wengi. Yes, kwa hiyo ilitokea nikabakwa pale na yule rafiki yangu, asante shapoa.
Pole sana.
Na yule rafiki yangu alichokifanya alikuwa anajitahidi kupiga kelele. Lakini ile katika kupiga kelele na yeye pia aliumia kwa sababu wale watu walikuwa na bisibisi, walikuwa wana mimi mwenyewe alinijeruhi. Sema tu siku hizo wadada tunajipaka paka vitu yale makovu yanaisha, lakini nilikuwa nina kovu maeneo ya shingoni. Walinikaba sana, walininyonga. Basi baada ya yule rafiki yangu kupiga kelele sana, kwa sababu mimi nilikuwa pale chini na suffocate, nimeumia. Watu walivyokuja nilikuwa naona zile situation zinavyoendelea kwamba wananinyanyua, wananifunika kwa sababu sketi yangu ilichanika. Kwa hiyo kuna watu wakawa wananisaidia, wananifunika nguo na kadhalika, lakini sikuwa in my right mind. Yaani nilikuwa naona kama kile kitu kilichotokea ni ndoto.
Kama uko usingizini pengine.
Yes, yani kwamba kweli ndio hiki kitu kimetokea, yani sikuamini. Basi nilitolewa pale nikapelekwa hospitali ya Dodoma General Hospital. Nikafika pale
Walikuwa wana concentrate na wewe tu, ile mwenzako au kwa sababu alimwona mjamzito?
walimsaidia naye kwa sababu naye alipata shida.
No, I mean wale wabakaji.
Walimshika.
Yeye hakutaka kumbaka.
Hawakumbaka kwa sababu walianza na mimi na yule alikuwa anapiga sana kelele. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuna watu walisikia zile kelele. Unajua Dodoma ni tofauti na Dar. Unaweza ukapiga kelele unapata shida na watu wakakuangalia. Lakini Dodoma ni tofauti, ule ni mkoa watu wanaelewa. Kwa hiyo alivyopiga zile kelele ilisaidia, lakini mimi sikupiga kelele kwa sababu nilikuwa sielewi what is really going on. Ilikuwa ni shock, sikuamini kama lile tukio linatokea kwangu. Kwa hiyo watu walikuja wakatupa msaada, wakanisaidia, wakanifunika nguo kama nilivyosema, nikaenda hospitali. Kwanza tukapitia polisi, tukachukua PF3, kisha tukaenda hospitali. Tulipofika hospitali, madaktari wakaniattend na washukuru sana. Waliniattend wakanisaidia, lakini sasa kwa kipindi kile nafikiri kulikuwa hakuna hii elimu ya PrEP. PrEP ni dawa ambazo anapewa mtu endapo ameingia kwenye mazingira hatarishi ya kupata VVU.
Hizo ni dawa anapewa za kumkinga ili vile virusi kama vimeingia kwenye damu visiweze kufanya kazi.
Ni kama ilivyo P2.
Yes, ni kama ilivyo P2 exactly.
Unaweza ujauzito ukauwahi au
Ndio, unaweza ukawa yeye ndani ya masaa 72.
na PrEP ni masaa mangapi?
72 hivyo hivyo kama P2.
72 ile.
Yes, kwa hiyo hawakunipa mimi hiyo kinga. Ila tu daktari aliniambia tunakuomba uende nyumbani, ila baada ya miezi 3 tunaomba urudi hapa hapa upime ili tujue afya yako. Basi niliondoka nikarudi nyumbani. Kutokana na lile tukio lilivyonitokea nilikasirika sana, nikaamua kuacha ile kazi, nikarudi Dar es Salaam, nikaondoka Dodoma. Kutokana na trauma ambazo nilikuwa nazo, stress na mazingira ya lile eneo, nikaacha ile kazi, nikaja Dar. Lakini kabla sijaacha ile kazi nilikwenda kumhadisia yule bosi wangu mambo ambayo yalitokea, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa anafahamu kipindi nimepata ile tatizo, kwa sababu ni mzee ambaye niliongea naye, tulimpigia simu akaja kwenye ile tukio, lakini nilimuomba sana iwe siri. Unajua kutokana na jamii yetu ilivyo, mtu kibakwa ni aibu.
Naelewa.
Yes. Kwa hiyo nikawa namuomba sana like usimwambie mtu yoyote, naomba ile jambo libaki baina yetu. Yule mzee ni mtu mzima, kwanza alinishangaa, akaniambia mimi ni mtu mzima, ni baba, siwezi kufanya hivyo, kwa hiyo uwe na amani Cherry. Kwa hiyo namshukuru sana yule bosi wangu, kiukweli alinitetea, alinisaidia. Lakini baada ya kumaliza matibabu na kupona, niliamua kuondoka Dodoma kurudi Dar.
Dar es Salaam.
Yes.
Pole sana ise.
Nimeshapoa.
Kwa hiyo baada ya miezi 3 ulirejea tena Dodoma hospitali au ulikuja hospitali nyingine Dar es Salaam? Nini kilikufanya ugundue umepata maambukizi?
Baada ya kupitia ile trauma ya kubakwa, sikurudi tena hospitali. Kwanza nilikuwa ninaishi na hofu sana. Yaani ilikuwa nikiamka usiku nikikumbuka ile tukio, nasikia kama tumbo kuna mtu anawasha kibiriti ndani ya tumbo langu. Kwa hiyo nikawa sijisikii amani kabisa kwenda kutest tena. Ile nilichokuwa ninakifanya, I was not, yani nilikuwa sijali tena kwamba like kutokana na lile tukio lilivyotokea nikawa sioni tena thamani yangu, yani kwamba natakiwa kurudi hospitali, natakiwa kujali afya, nikawa sitaki. Japokuwa nilikuwa nasikia na nakumbuka niliambiwa kwamba nirudi hospitali, so sikurudi, nikaendelea na maisha mengine kabisa. Yes. Lakini ilivyofika mwaka 2012 nikawa siko sawa. Sio kwamba siko sawa kimwili kwamba nilikuwa naumwa, hapana. Ila tu nilikuwa nasikia kwamba kuna msukumo ndani yangu, I have to go back hospitali. Basi siku moja nikajikusanya hivyo hivyo, nikapanda gari nikarudi Dodoma. Nilivyorudi Dodoma, nikaenda hospitali mwaka 2011.
Hiyo tukio mwaka gani? Okay.
Kwa mwaka 2012 nilipanda gari tena nikarudi Dodoma.
Kwenye hospitali ile ile.
Hapana, kwenye hospitali nyingine nilienda Aga Khan. Wakaenda pale wakanipima. Baada ya kunipima, nesi yule daktari aliyenipima akaogopa. Nilimuona kabisa ni kwa sababu alikuja hivi akaniangalia afa akarudi ndani. Akatoka tena akaniambia, una mtu umekuja naye? Nikamwambia hapana, niko mwenyewe. Akaniambia una ndugu ambaye unaweza kumpigia simu? Nikamwambia sina. Kwa sababu ni mtu tayari ambaye nilikuwa na hasira na nimepitia stress nyingi na matatizo mengi, nilikuwa namjibu ile, yani kumuonyesha kwamba why are you asking me these things. Basi yule daktari akaenda, naona akatoka, akaenda akakusanya wenzake. Baada ya muda wakaniita wakiwa madaktari wawili. Wakaniambia sasa Cherry, tumekupima lakini majibu yamekuja positive na tunakuona ni mdogo sana. Je, una mtu yote umeongozana naye hapa? Nikamwambia sina, it's me and me alone. And kama mnavyoniona hivi ndo mimi niko. Am I positive? Wakaniambia yes, you are positive. Nikamwambia sawa, nashukuruni. Wakaniambia sasa kuna utaratibu. Nikamwambia no. Yaani walikuwa wananielezea like kuna utaratibu unatakiwa ufuate. Mimi nikakataa kuwasikiliza kabisa. Nikamwambia nilikuwa tunahitaji kujua am I positive or not. Kwa kuwa nimeshajua I'm positive, it's all good. Nikaondoka pale hospitali. Kwa kuwa nilikuwa nimeacha namba zangu za simu, yule daktari alihangaika sana kunipigia simu. Alinipigia mno. Kiukweli sikurespond, nikaachana naye, nikapanda gari, nikarudi Dar es Salaam. Katika pita pita zangu nikapata boyfriend. Nikasema huyu huyu nitamsingizia kwamba yeye ndo kaniambukiza, kwa sababu I was feeling shy kuiambia jamii kwamba yes.
Nilibakwa.
Kwa hiyo nikasema like I should get a man, inabidi nipate boyfriend ili niweze kumsingizia uongo kwamba yeye ndo kaniambukiza. Basi kweli nikapata boyfriend, tukaenda, maisha yakawa yanaenda. Baada ya muda fulani nikaanza kumaccuse. Umeona? Yaani nikaanza kumwambia like Kwa nini ulikubali kuwa na mahusiano na mimi bila kupima? Itakuwa wewe ndio umeniambukiza virusi vya ukimwi. Nataka watu wajifunze kitu hapa. Unaweza ukamsingizia mtu uongo na ukaibika vibaya. Basi the guy akaniambia twende tukapime ili tuone shida ni nini. Basi kiukweli tulienda hospitalini kupima. Mimi nikaonekana positive, yeye akaonekana negative.
Yes.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo the guy akaniambia like, why? Kwa nini unafanya hivi? Yaani kwa nini ulikuwa unanisingizia mimi nimekuambukiza HIV wakati wewe mwenyewe ulikuwa unajua you are HIV positive? Kwa hiyo nikajisikia tena vibaya zaidi. Nilikuwa naona kama najisaidia, kumbe nazidi kujipa shida.
Lakini ulifanya ulishiriki pamoja na nini?
Yes,
Ila wakati unashiriki naye tendo, ulikuwa unajitahidi kutumia kinga ili umkinge, au ulifika kwenye kipindi ambacho hujali chochote?
nilifika kwenye kipindi ambacho sijali chochote.
Kwa sababu ili umsingizie lazima usitumie.
Hapana. Yaani nilikuwa nafanya tu vile kwa sababu niliona kitu ambacho nilifanyiwa sikustahili. Kwa hiyo nikawa sina
Au unaona kuna roho fulani kwamba sasa na mimi sijali kama mimi nifanyie.
yes. Kwa hiyo nilikuwa na ile
Ilikuwa tu ni kwa sababu ya Mungu alisaidia ya kupata.
yaani Mungu tu alimlinda.
Na mlikaa kwa muda gani kwenye mahusiano mpaka mkaenda kupima?
Tulikaa kama miaka 2. Kuanzia mwaka 2013 mpaka 14 ndo tukaachana.
Na mliachana baada ya kilichotokea?
Yes, baada ya Yesu kujua kwamba mimi ndo positive na yeye so negative, alafu kujaribu kuangalia nilikuwa ninamwakili. Yaani unajua kuna ile mtu anakusema wewe vibaya kadri awezavyo kwamba wewe Beka ni mbaya, wewe Beka ni hivi, alafu unakuta yeye ndo mwenye hizo tabia. Yes.
Kwa hiyo alisema anaachana na wewe kwa sababu ya amegundua umeathirika, au kwa sababu aliona umemsingizia kitu ambacho
Aliachana na mimi kwa sababu aliona nimemsingizia kitu ambacho ni cha uongo, alafu nilikuwa namkandamiza kabisa wakati mimi ndo mwenye tatizo.
na ulimwambia ukweli kwamba bwana, baada ya hicho kitu kilichotokea
Yes, yani uzuri wangu bana kiukweli ni mwepesi sana kusema samahani. Yaani nikikosea I just say sorry. Kwa hiyo nilimuomba msamaha na nikamueleza kitu ambacho kilitokea. Basi yeye akaamua kwenda zake.
kama kuondoka. Okay.
Yes. Sasa baada ya hapo ya kukaa pada nikaona tena mbona hamna kitu chochote na yule mzee kule Dodoma alinisaidia, kwa nini sirudi tu? Basi nikajikatia tu shauri, nikasema ngoja nirudi nikaongee na yule mzee. Nikarudi Dodoma nikamfuata GM, yani yule general manager wa ile hoteli. Nikamwambia bwana mzee, mimi nimerudi, I think I'm okay, naomba tena kazi. Akaniambia hakuna shida, kwa sababu hauna vyeti inabidi tufanye utaratibu uende short course uweze kupata kazi hapa. Kwa hiyo nilirudi Dodoma, nashukuru yule mzee akanipokea akanisaidia tena, nikaanza kazi pale sasa rasmi kama receptionist mpaka nikaja kupata mwenza ambaye nilizaa naye mtoto wangu wa kwanza.
Okay. Ulimpatia pale pale?
Yes.
Nikimaanisha alikuwa anafanya kazi pale au alikukuta pale, mnajua pale?
Hapana, hapana.
Ulimpata Dodoma lakini maeneo mengine tu.
Sio Dodoma, alikuwa anaishi Dar, Kibaha.
Mkutana Dodoma.
Hatukukutana Dodoma, ni mtu ambaye dada yangu alikuwa anamfahamu. Kwa hiyo ni dada yangu aliniunganisha naye.
Na yeye alikuwa yuko fresh au alikuwa ameathirika?
Hapana, alikuwa yuko fresh. Yaani mimi nilivyopata virusi vya ukimwi, hakuna mtu yoyote alikuwa anajua kwamba I'm positive au nilipitia kubakwa. Ni mimi, Hawa na GM basi. Hawa ndio watu walikuwa na taarifa zangu kwamba Cherry alifanyiwa tukio hili. Kwa hiyo hakuna hata dadangu mwenyewe alikuwa hajui kama mimi mdogo wake naishi na virusi vya ukimwi wala nilipitia shida yoyote, kwa sababu kwa kipindi kile familia haikuwa close. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana tu hivi, lakini alikuwa hajui chochote.
Na kwa kipindi hicho chote ulianza kuenda kutumia dawa kubaza makali?
Hapana. Hapana, sikuwa natumia dawa kabisa. Yes, kwa hiyo ilivyofika mwaka 2000,
Huyu nilikuwa nataka kuuliza, huyu wakati dada yako anakuunganisha naye, hakuwa anafahamu kama ulivyosema. Na yeye ulimwambia wakati mnaanza mahusiano?
hapana, sikumwambia.
Okay.
Lakini kipindi tunaanza mahusiano, kwa sababu huyu mwanaume ambaye nimezaa naye mtoto wangu kwanza alinioa kabisa kwa ndoa. Kwa hiyo nilimwambia twende tukapime. Serious kabisa, nilimwambia twende tukapime ili tujue afya zetu before anything.
Kabla hujafanya tendo.
Kabisa. Lakini yeye mwenyewe akasema sitaki kwenda kupima. Why? Akasema tu sitaki kwenda kupima sasa hivi, sitaki stress. Yeye mwenyewe, sio mimi. Mimi nilimwambia twende tukapime, lakini yeye akakataa. Kwa hiyo mimi ikawa ni ngumu sana kumuelezea mimi niko positive due to the unyanyapaa ambao ulikuwepo kwenye jamii, ambao sio ulikuwepo, bado upo unyanyapaa.
Unajua ilivyo wanaume, wanawake una confidence sana ya kupima katika la kawaida tu. Hiyo hata wataalamu wa afya mara kadhaa wanasisitiza wanawake, nadhani sina uhakika, lakini naamini kama tafiti zitafanyika, zitawekwa wazi na kama zipo, naamini wanaongoza kwenda kupima hospitali na sehemu nyingine wanawake kuliko wanaume. Wanaume wanakuwa na uoga fulani.
Wanawake wana confidence sana kwenda kupima. So wakati mwingine namuelewa, huenda yeye unamwambia tukapime, anasema anawaza pengine sehemu sehemu kwamba kwa aliendaenda akacheza rafu.
Yes.
Anaweza akasema ah no, mimi naogopa. Lakini anatufundisha kitu kwamba wakati mwingine mtu anakuambia tukapime, inawezekana anakuambia kwa sababu anakujali, anakutakia mema.
Yes.
Lakini hukutaka kumwambia
Yes, sikutaka kumwambia, lakini kwa kipindi hicho pia nilikuwa tayari nimeshaanza matibabu ya kutumia dawa.
kwa kipindi hicho.
Yes, kwa sababu nilivyorudi Dodoma nilikwenda moja kwa moja tena hospitali mara nyingine kupima. Nilivyopima nikapelekwa hospitali ya chuo cha Dodoma, UDOM. Nikakutana na daktari anaitwa Dr. Chioma. Kama ataona hii interview namshukuru sana. Alinicancel, akakaa na mimi chini akaniambia, Cherry, unatakiwa kutambua kwamba wewe ni wa thamani. Haijalishi unaishi na virusi vya ukimwi, haijalishi unaishi na kansa au kitu gani. Unatakiwa kufahamu wewe ni wa thamani na una nafasi yako hapa duniani. Sasa basi, virusi vya ukimwi visikufanye ukapoteza ile purpose Mungu aliyokuletea nayo hapa duniani. Nikamsikiliza yule mzee kwa makini, nikagundua nilikosea sana.
Wakaanza.
Hapo hapo nikaanza dawa, japokuwa hii miaka yote ambayo nilikuwa nimekaa bila kutumia dawa, kwa sababu virusi vya ukimwi nilipata mwaka 2011, remind you. Kwa hiyo nikakaa 2011, 12, 13, 14 ndo nilianza dawa. Kwa hiyo nilikaa miaka 3 bila kutumia dawa. Yes.
Mungu anapenda hakika. Na uko na maumivu, si uko na ugua, si nini, uko fiti.
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo baadaye mume wako mtarajiwa wakati ule anataka kufunga ndoa na wewe, umemwambia mkapime, akakataa, au hujataka kumwambia ukweli.
Sikutaka kumwambia ukweli.
Mkafunga ndoa hivyo hivyo.
Yes, tukafunga ndoa hivyo hivyo.
Mkaanza kushiriki tendo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ukapata mtoto ujauzito hivyo hivyo.
Hivyo hivyo nikapata ujauzito. Sasa nilipopata ujauzito ilikuwa ni lazima tena kupima ukienda clinic. Kwa hiyo nilipofika pale clinic mimi nikawaambia ukweli. Nikamwambia hata msihangaike kunipima VVU, mimi niko kwenye dozi natumia dawa. Yule nesi akaniambia are you sure? Nikamwambia yes. Akaniambia rudi nyumbani nenda kalete dawa zako nihakikishe na kadi yako ya clinic. Kwa sababu ukishakuwa mviu, ukienda CTC wanakupatia kadi ambayo inakutambulisha kama mteja wao. Kwa hiyo nilienda nikachukua, nilirudi nyumbani nikachukua ile kadi, nikachukua na zile dawa nikapeleka clinic. Nilipofika clinic, nesi baada ya kuconfirm akaniambia naomba ukamlete partner wako ili naye tumtest. Hapo sasa ndo ikawa kimbembe. Karudi nyumbani nikamwambia bwana unaitwa, twende ukatest na wewe unatakiwa kupimwa HIV. Kaanza kwani kuna nini? Mimi sina HIV, siwezi kwenda kupima, sitaki. Nikamwambia ndio utaratibu uliowekwa, ni lazima twende.
Hapo kuna ujauzito pia, hapo wanaume wanakuwa gumu kweli kwenda kupima na wake zao au wapenzi zao. Anaambia mwanamke mwambie hospitali nimesafiri kikazi nje huko.
Yes. Kwa hiyo ikatokea mvutano pale kidogo, lakini baadaye akakubali. Akaniambia basi kesho nitaisha kwenda kazini twende. Kweli kesho yake aliamka, tukajiandaa tukaenda hospitali. Hapo mimi sijamwambia kwamba naishi na maambukizi. Lakini tulivyokuwa njiani tunaelekea hospitali nikaona tu bora nimwambie ukweli, it won't be good.
Mwambie ukweli.
Basi mimi nikamwambia bwana, to be honest I'm sorry. Lakini mimi nilikuwa naishi na maambukizi. Alishtuka, unajua alishtuka, yani aliishiwa pose, aliishiwa nguvu. Alitamani hata kufariki, yani alichange ghafla sana. Akaniambia why, kwa nini unafanya hivyo? Unajua mimi ni mwanajeshi, jeshi la hii nchi linanitegemea, sijui ni mambo kibao, kwa sababu alikuwa mwanajeshi. Basi mimi nikawa tu niko kimya, nikamwambia lakini natumia dawa siwezi kukuambukiza. No, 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 no. Kwani hukuniambia? Unajua ile? Nikamwambia sasa why are you panicking? Ningekuwa ni mtu mbaya una nia mbaya, ningeweza kukuinfect very easy. Kwa sababu mimi nakukamua hicho nusu nafanyaje? Ningeweza kujitoboa nikaunganisha na damu yako and everything it's done. Lakini hamna kitu kama hicho. Akaniambia no, hata kama ulitakiwa kuniambia. Nikamwambia nilikwambia twende tukapime. You refuse. Basi pakatokea pale mvutano, akairisha kwenda hospitali siku hiyo, akakasirika sana akarudi nyumbani. Lakini baada ya muda akaamua kwenda sasa yeye mwenyewe kupima bila mimi kujua. Alivyoenda kupima majibu yakaja negative. Alirudi nyumbani kama mboga, akaniambia I don't want to see you. Yaani sitaki kukuona wewe wala mimba yako, please. Kwa hiyo nikawa nimejiingiza tena kwenye matatizo kwa mara ya pili.
Na ndoa ndio imeishia hapo.
Na yani ndo ilishakufa ikaisha, ndo mwisho wangu mimi na yule kijana uliishia pale. Kwa hiyo nikaondoka na mimba yangu hapo, sasa mimba imeshakuwa kubwa, miezi 7. Nikampigia tena yule bosi wangu.
Awe boss naye ana sehemu pekee kabisa.
Kabisa kabisa. Na kama ataiona hii interview yangu, napenda kumshukuru sana kwa kweli.
Mara nyingi sana kumekuwa na yeye ndo kimbilio.
Yes, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananijua from the beginning. Kwa hiyo nikampigia tena simu nikamwambia, bwana mzee, ile ndoa imekufa na hapa nilipo nina ujauzito. Akaniambia it's all good Cherry.
Bado mlikuwa Dodoma wakati huo?
Niko Dar, kwa sababu nilivyoolewa ilibidi nihamie Kibaha sasa. Akaniambia we rudi tu kazini. Kwa hiyo nikarudi Dodoma, lakini sasa akanitafutia kazi sehemu nyingine, sio pale. Akaongea na marafiki zake ambao anawafahamu wenye hotels, nikapata kazi. Nikawa naendelea kufanya kazi, lakini kipindi naendelea kufanya kazi nikawa najiambia, yani mimi mwenyewe nikawa najisemesha kwamba you should not do this. Sasa imefika wakati inabidi uwe mkweli tu. Atakaye kupenda atastay, ambaye ataona kwamba hawezi ataenda. Basi nikawa najitahidi, unajua kuna ile unajifanyia counseling mwenyewe and it's hard, kwamba just be strong na kila kitu kitakuwa sawa. Basi from there nikaanza tu kuishi mwenyewe. Nikawa nikikutana na mtu namwambia, lakini ilikuwa bado sio rahisi.
Ukafanikiwa ukajifungua salama.
Yeah, nilifanikiwa nikajifungua salama bila tatizo lolote.
Mtoto yuko vizuri, alikingwa na kupata nini, HIV.
Mtoto yuko vizuri. Hapana, hakupata HIV kwa sababu nilifuata maelekezo ambayo nilipewa clinic. Clinic waliniambia tukitumia dawa vizuri, mwanao hawezi kupata maambukizi. Kwa hiyo nilitumia dawa vizuri na nilipojifungua, na nilijifungua kawaida, sio kwa operation. Kwa hiyo nilivyojifungua mwanangu, wakampa naye PrEP za watoto kipindi hicho, anatakiwa anywe. Kwa hiyo kuna dawa unakuwa unampa kila asubuhi ili na yeye imkinge. Yes.
Okay. Baada ya hapo unaambia baada kuna mtoto mwingine uko naye. Baada ya pale ulikuja kupata boyfriend mwingine.
Nilipata mume kabisa.
Akakuoa tena.
Yes.
Na bahati nzuri sana.
Thank you. Nilipata mume. Kwa hiyo lakini sasa huyu nilivyompata sikufanya yale makosa ya awali kabisa.
Ulikuwa tayari ushaamua kwamba sasa hivi natakiwa niwe nasema.
Na sio yeye tu, nilishafunguka kwa jamii nzima kwamba I'm positive.
Kwa watu wanakuzunguka kule.
Kila mtu, familia yangu yote ikajua, kila mtu kwa ujumla akawa anajua sasa hivi Cherry anaishi na maambukizi. Na kuna baadhi ya ndugu zangu walivyojua waliniambia nitoe ule ujauzito sababu nitamsababishia mtoto matatizo, nitamfanya aumwe na kadhalika. Yes.
Kwa mwingine
Nilivyokutana na huyu mwingine,
ilikuwa mwaka gani na ndoa ilikuwa mwaka gani?
nilikutana naye ilikuwa mwaka 2017 na tulioana mwaka 2018.
Ulimwambia kama ni
Yaani nilimnyoshia maelezo kabisa.
na akasema sawa.
Yeye akasema sawa. Kwanza akaniambia mama yangu mimi mwenyewe alifariki na virusi vya ukimwi. So I know about this na niko okay, sina shida.
Lakini yeye alikuwa yuko fresh.
Yeye yuko, mimi sijawahi kudate mwanaume positive. Yes.
Okay, kwa hiyo mkawa tunauzi kwa sababu anafahamu ilikuwa rahisi zaidi kuwa makini, mtumie kinga.
Hatutumii kinga. Okay. Kuna kitu hapa naomba nifafanue ili watu wote waelewe. Mviu ni mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Ukitumia dawa vizuri, kuna stage inaitwa undetected. Ukifikia hiyo stage unakuwa huwezi kumwambukiza mtu mwingine virusi vya ukimwi.
Kweli.
Hii sio myth story. Mna simu hapa mnaweza mkagoogle, mkaangalia. Na hili ni tamko limetolewa na Shirika la Afya Duniani, sio mimi Cherry.
Sawa sana.
Yes. Na ni kitu ambacho cha ukweli. Kwa hiyo ile chance ya kumwambukiza inakuwa ni 0.0 something hapo. Kwa hiyo unakuwa hakuna uwezekano wa kumwambukiza mtu maambukizi ya virusi vya ukimwi kabisa. Ndio maana mama ambaye yuko undetectable ana uwezo wa kubeba mimba na kujifungua na kumnyonyesha mtoto mwaka mzima bila kumwambukiza virusi vya ukimwi.
Na unahitaji kutumia dawa kwa muda gani ili kuwa kwenye hiyo hatua ya kutokuwa na uwezekano wa kumwambukiza mtu?
Ukitumia tu dawa vizuri kwa miezi 6 unakuwa undetectable.
Utaenda hospitali na utakwambia kwamba au ukitumia miezi 6 inatosha kuwa hivyo, au unatakiwa baadaye uende hospitali madaktari ndio watakwambia kwamba sasa wewe sasa hivi uko undetectable.
Okay. Ili ujue kwamba uko undetectable, baada ya kutumia dawa kwa muda fulani unatakiwa kurudi hospitali. Baada ya kutumia dawa kwa miezi 6, sio kwa muda fulani, kwa miezi 6. Unatakiwa kurudi hospitali upime kitu kinaitwa viral load. Viral load ni wingi wa virusi kwenye damu.
Okay.
Kwa kisha kupima ile viral load italeta majibu. Either vijidudu viko 20 au wako wangapi, au majibu yakija yakisema not detected, target not detected, it means kwamba virusi vimelala, hakuna mazalia mapya na hawawezi kujongea kutoka kwenye damu yako kwenda kwenye damu ya mtu mwingine kusababisha maradhi.
Haonekani kabisa. Sawa.
Yes.
So inawezekana vijana tunakutana nao undetectable huku mtaani.
Yes.
Na wakishafika hatua hiyo inawezekana hawatuambii, vijana tunaendelea nao na tunakuwa safe.
Sure.
Okay. Kwa hiyo yeye ulikuwa umefikia hiyo hatua, kwa hiyo hamkuwa na haja tena kutumia condom, mmeoana mkama endelea tu kufanya tendo vizuri kama kawaida.
Ndio maana yake nikaweza kupata mtoto mwingine wa pili.
Okay. Na mtoto pia naye uwezekano wa kupata unakuwa ni mgumu sana.
Yes. Hawezi.
Kwa hiyo naye yuko salama kabisa.
Kabisa.
Nini kilitokea ukaachana na huyo mwingine?
Usaliti tu.
Yeye
Yes.
kamata na cheat.
Sure.
Message.
Live.
Ah.
Yes.
Fisi yuko na mfupa kabisa huyo hapo.
Yeah.
Piga simu bwana, tunamwona mwenzako hotelini huko.
Hapana, yuko hoteli. Naomba nisiongelee huo usaliti niliokutaja.
Lakini alicheat ukaamua kuacha. Wewe mtu akicheat mara moja tu bye bye, haumpi nafasi ya kuomba radhi na kujirudi. Au alikuwa anajirudia rudia sana?
Ni kitu ambacho kimejirudia na pia cheating is something bad.
Naelewa.
Yes. Kwa hiyo japokuwa jamii huwa inahalalisha hivi vitu vya kijinga, lakini cheating is not something ambacho tunaweza tukawa proud nacho, no. And cheating ni mwanzo mzuri wa watu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. So it is not kitu ambacho cha kuwa proud nacho, hapana.
Okay. Na kuna kitu hapo nimeniambia mtu anaweza akasema so cheating ni mwanzo mzuri wa mtu kupata HIV. Wewe tayari mfano uko na HIV, mtu anaweza akasema kwa nini mtu aogope kwamba kupata HIV?
Kabisa.
Sasa mimi nakumbuka tukiwa tunasoma watu wanaisema hii, na wewe utatuambia vizuri kwamba kupata HIV kuna watu wakishajiona na HIV anahisi anaweza akawa anafanya tu hata ukija mwingine sawa. Lakini mara kadhaa nilikuwa nikisikia madaktari wanasema kupata HIV unatakiwa ujitulize, tumia dawa kwa sababu inaweza mtu akauleta mwingine wakuleta shida zaidi. Hii iko vipi kwa experience yako?
Okay. Kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi endapo unaishi na virusi vya ukimwi. Yaani mviu kupata tena maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa miaka hii ni uongo, haiwezekani.
Ni uongo.
Mviu ambaye anaweza kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ni yule ambaye hatumii dawa kwa usahihi. Kwa sababu kuna kutumia dawa, alafu kuna kutumia dawa kwa usahihi.
Kwa sahihi.
Yes. Message yangu kubwa ambayo nataka ifike kwa jamii, especially kwa watu ambao tunaishi na virusi vya ukimwi, ni watumie dawa kwa usahihi. Kutumia dawa kwa usahihi kukoje? Unapopewa dawa hospitali, unapokwenda nyumbani, unakuwa unajiwekea muda wa kumeza zile dawa. Kama mtu amejiwekea ule muda wa kumeza dawa, kama ni saa 2 usiku, basi hakikisha kila siku saa 2 usiku. Sio leo unameza dawa, sio leo unameza dawa saa 2 usiku, kesho saa 5. Huwezi kuwa undetected kabisa, na utaweza kumsababishia mtu mwingine matatizo.
Kweli? Ile kwa siku mnameza mara ngapi?
Moja tu.
Inakuwa ni moja mara moja.
Yes, japokuwa kuna watu wanameza 2.
Kwa nini unameza mbili au wengine?
Kwa sababu ya uzembe wa kutozingatia dawa.
Kwa naona amepitisha muda anapiga nyingine.
Unakuta tu mtu azingatii dawa, kwa wale virusi wanaleta usugu kwenye ile dawa. Wewe ukinywa dawa wanaona tu leo tunapewa dawa, kesho hatupewi, tunaweza tu kumbe.
Muda kwamba ninyo saa 2 au saa 1 huo mnapangia hospitali.
Yes, ni maelekezo ambayo tunapewa clinic.
Kwamba kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo alikupa tiba anakuambia utameza saa fulani kila siku.
Hapana, hapana. Ni madaktari tu wenyewe wanakuambia kwamba unaweza ukameza dawa asubuhi au usiku. Kwa hiyo wewe mwenyewe ujipangie muda. Kwa hiyo utaratibu wa kumeza dawa ni hatupangiwi na madaktari, ila tu unaelezwa muda sahihi wa kunywa dawa. Yaani muda ambao wewe unaweza kuwa huu muda naweza kutumia dawa nisipitishe. Wanatuambiaga usiku au asubuhi kwa sababu wanajua hapa mchana mtu unaweza ukawa kwenye shughuli, kwenye mihangaiko yako.
Mambo ni mengi. Na kuzibeba beba kama hivyo ofisini ukazitoa hivi inakuwa bora uwe nyumbani.
Yes, kwa hiyo na unajua madaktari ambao wanatuhudumia CTC wanafahamu ni kiasi gani unyanyapaa ni mkubwa kwenye jamii. Kwa hiyo huwa wanatupa elimu namna ya kuishi na jamii, namna ya kuzingatia dawa zetu bila kujali huo unyanyapaa.
Sure.
Yes.
Nilikuwa nauliza kuhusu hawa Walagambia wapenda pombe. Zile dawa mnavyoambiwa kule zinaruhusiwa kupiga, maana inawezekana wakati mwingine ndio unajikuta hawatumii vizuri kwa sababu kuna siku weekend anakunywa pombe anashindwa kuzitumia zile, anashavuruga utaratibu.
Nashukuru kwanza sana kwa kuniuliza hilo swali kwa sababu nilikuwa natafuta nafasi ya kuulizwa ili niweze kuongea hili jambo kwa nguvu jamii ielewe. Waviu wenzangu, naomba msitumie dawa na pombe kabisa. Najua hospitali huwa tunaambiwa chupa 2 au 3 za bia sio mbaya, lakini hapana. Dawa na pombe haiendani. Unajua kikawaida tu madaktari wanasema pombe ni mbaya kwenye mwili. Sasa inakuwaje mtu unameza vidonge kila siku alafu tena unatumia unatumia pombe na unasema hakuna matatizo yoyote?
Haiwezekani. Lazima utapata matatizo tu. Ndio maana jamii inasema watu wanaotumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi wanafeli, figo inafeli, sijui ini inafeli, lakini haya matatizo yote yanasababishwa na watu kutumia pombe. Wewe huwezi ukawa unatumia pombe alafu unakula vidonge kila siku, figo itafeli tu. Ini litafeli tu. Haiwezekani kwa sababu zile dawa ni tunameza kila siku.
Kila siku.
Kila siku. Hutakiwi kumiss, ni kila siku.
Bado kabisa wataalamu hawajakuwa na namna ya kufanya hata angalau kwa wiki mara moja, mpaka leo bado. Hakuna jitihada zinaendelea.
Nilishasikia tetesi kwamba kuna sindano South Africa, unaweza ukachoma sindano moja, baada ya miezi 6 ukachoma tena nyingine, yani sindano mbili kwa mwaka. Lakini hayo mambo mimi sijayaona kwenye vituo vyetu.
Jamii yetu ya kawaida.
Wala hapa Tanzania Wizara ya Afya hawajawahi kutuambia. Sisi tunavyojua tu Mama Samia anatununulia dawa, anatupa tunywe. Kwa sababu waviu wengi wanafikiri hizi dawa tunapewa bure, hawajui kwamba rais huwa anatununulia dawa na kutupa, kwa sababu nchi za watu wengine unanunua hizi dawa. Of course. Kwa hiyo ukiwa na virusi vya ukimwi unanunua dawa nchi za watu wengine, lakini hapa rais ameona hapana, ni lazima niwatetee watoto wangu, niwapende, niwanunulie dawa. Kwa hiyo sisi tukienda kituoni tunapewa tu dawa bure. Yaani unaingia tu clinic, unajaza pale information zako, unapewa dawa zako, unaondoka.
Okay, wanachukua ngapi? Za muda gani wanapaga?
Inategemea na mtu, kwa sababu waviu tunatofautiana muda ambao tumeanza kutumia dawa na maendeleo pia. Ukiwa mtu smart ambaye unafuata utaratibu clinic, wanakupa dawa hata za miezi 6. Yaani unapewa kopo la kutumia miezi 6, baada ya miezi 6 unarudi tena kuchukua dawa na kupima viral load. Lakini ukiwa msumbufu, mtoro, unaweza hata ukawa unapewa za wiki mbili mbili ili madaktari waweze kujua unaendeleaje.
Ndio mtihani kila wiki mbili uko pale.
Yes. Kwa sababu ya ukaidi wako. Ndio.
Sawa. Sasa hivi uko na mtu mwingine.
Ndio.
Yule anasema alicheat na mkaachana then. Mwaka gani mliachana naye? Ndoa ilivunjika?
Mwaka juzi.
Lakini ni ndoa za kanisani
Hapana, ndoa za serikalini.
au za kwa serikali?
Yes.
Wote yule wa kwanza mwanajeshi na huyu mwingine?
Ya, yule mwanajeshi ni Mkristo na huyu mwingine pia wote ni Wakristo, lakini mimi sio Mkristo. Kwa hiyo ni lazima ilikuwa tufungie ndoa.
Wewe ni Muislamu?
Mimi sio Muislamu.
Sio Mkristo.
Ndio. Wala sio Muislamu.
Wewe ni Cherry.
Mimi ni Cherry.
Kwa hiyo wakitaka kufunga ndoa mnaenda kwa za serikali.
Yeah, kuna serikali imetusaidia na tunashukuru sana. Inakuwa ni rahisi kwetu kwa watu ambao hatuamini hizo dini. Japokuwa ukifika tena serikalini wanakuuliza wewe ni dini gani hivyo. Kwa hiyo kuna muda tu inabidi useme dini yako, lakini mimi kiukweli siamini katika dini. Yes.
Kwa hiyo kuna mtu ulisema unajikuta unasema tu Mkristo au Muislamu.
Au Muislamu, kwa sababu mamangu alikuwa Mkristo, babangu Muislamu.
Baba Muislamu.
Yes. Japokuwa baba alikuja akabadilisha dini akawa mchungaji.
Okay. Wewe waamini kwenye dini?
Yes. Hapana.
Hauna dini?
Sina dini.
Cherry, hauna dini kwa sababu ya mambo uliyopitia kwenye maisha, background mpaka hapa ndo inakufanya usiamini kwamba unatakiwa uamini kwenye dini, au basi tu tangu unakuwa hutaki kuamini kwenye dini?
Before nilikuwa naamini dini, lakini nikaja nikagundua dini ina unyanyapaa pia ndani yake. Na mimi sitaki vitu ambavyo vinahusiana na unyanyapaa. Kitendo cha kumtenga yule akae pale kwa sababu ni Muislamu, unakaa hapa kwa sababu ni Mkristo, huo tayari ni unyanyapaa. Kwa hiyo nikaona dini badala ya kutusaidia kuwa pamoja inatugawanyisha. Sasa kwa nini nipende kitu kama hicho?
You can see sasa hivi Israeli na Palestina vita zinaendelea huko.
Yes. Kwa hiyo
Huko kuna watu wanasupport Palestina, wengine wanasupport Israeli, lakini ukiangalia msingi mkubwa hapa ni dini.
yes. Na pia imenisaidia sana kutoka huko kwenye dini kwa sababu mtu angeweza kutumia dini yangu kama fimbo ya kunichapia.
Kutokana na yaliyotokea.
Yes, kutokana na jinsi ninavyoishi na VVU na kadhalika. Mtu anaweza kusema, yaani Wakristo labda mna tabia hii au labda Waislamu mna tabia hii. Yes.
Ila unaamini Mungu upo.
Kabisa. Sasa mimi nani ananipa pumzi kama sio yeye?
Na unapata muda kumuomba.
100%. Namuomba na namshukuru, na hapa nilipo ni kwa neema zake.
Oh.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Nilikuwa nikuulize hivi kwa sababu ya ndoa, nikaa nataka kusema ndoa kama za Kikristo hai uliweza kutoka ukaenda kumbe ilikuwa ni za serikali.
Hata za Kikristo unatoka, ni watu tu wanajifunga wao wenyewe, lakini ndoa yoyote unatoka.
Kwa process kidogo na kwa ndefu.
Haijalishi, lakini unatoka.
Lakini siku zote wanatoka. Mambo mpaka kifo kitakapotenganisha hayapo tena.
Ukiamua kutoka unatoka. Ya, huo ni uonevu. Huwezi kumwambia mtu mpaka kifo kitakapomtenganisha na mwenzake wakati anateseka. No.
Baada ya ile mtu alicheat mkaachana, ilikuwa ni 2010 na kitu hivi au 2020 tayari.
2018.
And then baadaye ukajikuta uko mwenyewe, ulikaa mwenyewe kwa muda, ukaja kwenye mahusiano na mtu ulikuwa naye. Maana sasa hivi umekuja hapa uko na mtu. Ulikuwa naye kipindi gani? Ulikuwa na mtu mwingine mkaachana ukaja na huyo.
Nilishawahi kuwa tena kwenye mahusiano ambayo ni
Hakufikia ndoa na haikuwa serious vile.
wala hata yalikuwa serious lakini hayakudumu. Kama unavyofahamu, unajua mahusiano ni kitu ambacho huwezi kukitabiri kitakuwaje. Sawa? Wewe umeshakuwa kwenye mahusiano, I'm so sure unaelewa. Kwa hiyo ni tulikuta tu hatuwezani, tunashindana kutokana na mambo fulani fulani. Sio kwamba yeye alikuwa na matatizo au mimi nina matatizo, hapana. Tulijikuta tu hatukutani hapo katikati. Yeye kuna interest zake anataka na mimi kuna interest zangu nazitaka. Kwa hiyo tukaona tu tuachane kwa wema.
Lakini na yeye ulishamwambia.
Kila kitu, na alishanisindikiza kliniki mara kibao tu.
Alikubali pia.
Yes.
Na mlishiriki na hata mnaachana alikuwa yuko mzima kabisa.
Kabisa. Na still bado ni mzima.
Okay. Huyu mwingine baada ya hapo ukakutana na huyu kijana.
Yes, baada ya hapo nikakutana na mwanaume wangu ambaye niko naye sasa hivi.
Huyu mkutana mwaka gani?
Muda mrefu, huu ni mwaka unaenda wa 3 kasoro.
Na yeye mlipokutana ulishamwambia?
Yes, nilishamwambia. Yaani ni lazima nimwambie, ndio maana unaona nimekuja naye hapa na anajua kila kitu. Kabla hatujaanza mahusiano nilimwambia ukweli kwamba mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini siwezi kumwambukiza mtu virusi vya ukimwi. So tulikwenda clinic, maana mimi nafanya kliniki yangu Regency. Akapewa utaratibu akapima. Tukaongea pale na nesi wangu Mama Kashasha, nakupenda sana. Akatuelekeza, maisha yakaendelea.
Alikuwa na hofu wakati fulani mwanzoni.
Hapana. Katika wanaume ambao nimekutana nao na ni wa ajabu sana ni huyu. Wala hajali, hajawahi kujali hofu wala maneno ya walimwengu. Na ni mtu ambaye ananipa nguvu sana ya kuendelea kuelimisha jamii kuhusu VVU.
Na ball pamoja, mko fresh kabisa, naona mko wote pamoja bila wasiwasi, no.
Yaani nisije nikaongea sana jinsi gani napata furaha mambo yakawa sio. Lakini trust me, hata wewe mwenyewe ukiniangalia I'm glowing. It's because of him.
Inaonekana kabisa mtu happy kabisa, ni mtu ambaye unaona kabisa kuna mtu anakujali na kupetipeti na kutunza na unatunzika kwa kweli.
Yes. Ndio.
Unazidi kuwa mrembo mashallah.
Yeah. Na ukitaka kujua mtu anatunzwa anapendwa, muangalie tu ngozi utapata majibu.
Ngozi na nuru, muonekano mzuri. Hakika Mungu ni fundi.
Thank you.
Sawa, hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana kwa upendo na hongera sana kwa kijana kwa namna ambavyo amejitoa, na napenda zaidi pale ambapo anakusupport wewe kutoa elimu unayotoa.
Asante.
Mwingine angekwambia bwana achana na hayo vitu. Na nini mipango yenu sasa na huyu mtu uko naye sasa hivi? Fikiria naye kuingia kwenye ndoa, mnafikiria sana kutafuta mtoto pamoja?
Ni lazima, kwa sababu watu wote ambao wanapendana lazima wawe na mipango kama hiyo. Lakini kwa sasa hivi mimi sitaki kupata mtoto kwa sababu nina mambo mengi ya kuachieve na vitu vingi nafanya, nazingatia biashara zangu kwa sasa hivi. Huku mbeleni inshallah nitapata mtoto.
Sasa hivi unafanya biashara gani?
Mimi nauza supplement. Supplement ni virutubisho kwa ajili ya waviu wenzangu, watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa wale ambao wanataka kuongeza CD4 zao, kusaidia katika kuboost CD4, kinga mwili, kutoa uchafu mwilini. Yes.
Hiyo tu unafanya.
Yeah, nauza supplement, pia nauza na vipodozi.
Okay. Na biashara inaenda vizuri.
Kabisa.
Okay. Kwa elimu unaoitoa tangu umeanza kutoa ya testimony kwenye Instagram, kuna watu kadhaa ambao tayari wamewahi kukutafuta ukawasaidia kuwapa moyo wa kwenda kupima, wengine wakaja kuambia labda tayari wameathirika, wengine wakaambia wako vizuri. Ushakutana nao?
Wengi sana. Na nimeshapeleka watu wengi sana kliniki kwangu pale Regency, kwa sababu mimi nafanya kliniki yangu Regency. Nimeshapeleka wadada wengi, nimeshapeleka wakaka wengi Regency. Japokuwa mnasema wanaume, ni kweli wanaume wanakuwa ni wagumu kusema, lakini kuna baadhi ya wanaume wanajipenda na wanatumia dawa zao tu vizuri. Kwa hiyo nimeshapeleka watu wengi ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kliniki na wanatumia dawa zao vizuri kabisa sasa hivi, na wako katika stage nzuri, wanaendelea na maisha yao.
Nauliza tena ile swali langu niliuliza mwanzoni, kwa unachokifanya ni kitu kizuri sana. Hujafikiria kufungua foundation au NGOs ambayo itakusaidia kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia itakuwezesha wafadhili kutoka maeneo mbalimbali? Kuna wafadhili wengi huko kwenye masuala ya HIV na kadhalika, wakawa na kuwezesha kupa fedha ukaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kuna wengine hawatumii Instagram pengine uko vijijini, lakini wanatamani kupata elimu nzuri unayoitoa, ukawa na uwezo kupata fund ya kusafiri kwenda huko kutoa elimu kwa sababu una ushawishi. Umefikiria kufungua NGO au foundation?
Kwa mwanzo nilivyokuwa naanza kutoa elimu nilikuwa sijafikiria hilo jambo. Lakini nilipata watu walinishauri na kuniuliza kama wewe unavyoniuliza hapa.
Kwa hiyo ninafikiria nitalifanya huko mbeleni.
Nadhani mimi sio tu kukuuliza, nimalizie kwa kukushauri pia ufanye hivyo. Una kila sifa na vigezo vinavyokuwezesha kufanya hicho kitu, na naamini itafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu ziko foundations zinafanya vitu lakini zimefunguliwa na watu ambao hawapo moja kwa moja kwenye hiyo, lakini wewe kwa sababu umeanza unatoa elimu na uko hapo unafahamu vizuri zaidi, hata unapozungumza na mviu unazungumza naye ukiwa unaelewa nini unachokisema. Nadhani unatakiwa ifanyie kazi mapema kabisa. Sawa. Na kingine nilikuwa nataka kuuliza ni kwamba kuna baadhi ya jumuiya mbalimbali za watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, kuna taasisi mbalimbali kama hivi na KOFA na taasisi nyingine naziona zinashughulika na nyinyi moja kwa moja. Upo huko, umewahi kuengage nao, umewahi kutafutwa na taasisi zinazoshughulika na waviu, umewahi kuwa mwanachama wa taasisi zote za au vyama vya waviu, au huko mwenyewe tu bado hujaingia huko?
Kutafutwa na watu ambao wanajihusisha nao masuala nimeshatafutwa nao. Lakini tunashindana kwenye malipo.
Au mfano zile taasisi wanataka kuchukua tukupeleke sehemu usafiri ukaongea na watu nini?
Yes, tunashindana kwenye malipo kwa sababu wao wanataka vyeti. Lakini na mimi nikawaambia vyeti it is not a must. Mimi naishi kwenye experience, ni mtu ambaye anaishi hiyo hali. Mtu anaweza akawa na cheti lakini asielewe mtu anaishi na VVU anapitia hali gani. Kwa hiyo kuna mahali watu wanatakiwa kuelewa kwamba watu wenye experience na vitu ambavyo wanaishi navyo ni muhimu kuliko watu ambao wamesomea.
Sasa yake wewe ni kufungua NGO afu utakuwa CEO then utaajiri wenye vyeti.
Sawa sawa. Thank you.
Okay.
Okay.
Sawa, usumbufu vipi lakini? Ndio unajua uko na mpenzi wako sasa hivi, lakini unafahamu moja kati ya vitu ambavyo nikionaga video zako tangu naanza kuziona, iwe ni Twitter, mtandao wa X zamani Twitter, iwe Instagram, popote pale, comment chini zinakuwa atakuwa naye watu panga. Ndio maana kuna wakati naona unatumia energy kuonesha watu dawa na nini, yani kuwaaminisha watu kwamba una virusi vya ukimwi.
Yes.
Wengi hawaamini, labda kwa sababu ya perceptions zimejengeka kwenye jamii yetu, kama unavyosema, wengine labda hawajui kutofautisha kati ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Unajua mtu mwenye ukimwi anatakiwa amechoka tu ame nini, kumbe unaweza kuwa na ukimwi na ukawa na virusi vya ukimwi ukawa hivyo ambavyo upo. Kwa hiyo nataka kufahamu kwanza unavyoona ile mapokeo ya watu kutoamini kwamba uko nao na inakudisturb kiasi gani. Lakini pili nataka kujua usumbufu uko vipi kule DM, jamii inakuzunguka kawaida, huyu bwana mkubwa ambao uko naye hapa shemeji yetu, changamoto unazozipitia kwa simu na watu wanavyokutongoza kwa spidi, hii iko vipi? Kwa sababu kama unaona watu comment yako, oh, huyu mrembo huyu, maana yake vijana itakuwa anapambana sana huko DM.
Okay. Tukizungumzia kuhusu swala la usumbufu, hicho ni kitu cha kawaida. Mimi ni mtoto wa kike. Kutongozwa au mtu kukuhitaji ni kitu cha kawaida. Sasa akili ni wewe mwenyewe kichwani kwako. Na kuhusu kwamba watu hawaamini mimi kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hili pia siwalaumu. Ni kwa sababu jamii yetu imekosa elimu ya kutosha. Lakini jamii ingekuwa ina elimu ya kutosha wala wasingeshangaa. Na ninapenda kuwasisitiza watu ambao hawaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwamba mtu mwenye virusi vya ukimwi huwezi kumtambua hivi kwa kumwangalia. Hapana. Labda kama wewe ni malaika, unaweza kuscan ndani ya mwili wa mtu ukaona kama mashine sawa. Lakini hivi hivi useme tu unamwangalia mtu hivi alafu utagundua kama ana maambukizi? Alo, hapana. Ndio maana unaona watu wengi wanapata maambukizi mapya. Kwa nini? Kwa sababu ya kumwamini mtu. Mfano Mr. Bakari, unaweza ukaenda ukakutana na msichana ukampenda, ukashawishiwa naye, ukaamua kwenda kushiriki naye ngono. Lakini ile ngono inakuwa sio salama kwa sababu hamjapima nyie wote. Nyie wote hamjui afya zenu. Ikitokea mmoja wenu amempa mwingine virusi vya ukimwi, hakuna wa kumlaumu mwenzake kwa sababu nyie wote hamkuwa makini. Kwa hiyo ninapenda kuisisitizia jamii kwamba ni vizuri wakaelewa umuhimu wa kupima afya zao na kujilinda. Ukimwi haupimi kwa macho hivi, hapana. Virusi vya huwezi kumjua mtu anaishi na virusi vya ukimwi kwa macho hivi, no. Ni lazima ukafanye vipimo maabara ili majibu uyapate, uwe na uhakika na kile kitu ambacho unakifanya. Na watu wengi wanakuwa ni rahisi kupata maambukizi kwa sababu ya unyanyapaa. Unajua mtu anaweza akawa na virusi vya ukimwi lakini anatamani kukwambia. Ila kutokana na unyanyapaa unaoendelea kwenye jamii, mtu anaona bora liwalo na liwe. We acha tu nifanye hivi, kama nitamwambukiza atajua yeye mwenyewe. Kama sitamwambukiza atajua yeye mwenyewe. Lakini mimi niseme nina virusi vya ukimwi ili mnione nina laana, haiwezekani. Kwa hiyo unakuta mtu anakataa kueleza hali yake. Kwa hiyo ningependa sana kuwasisitiza jamii wawe makini katika hilo.
Changamoto ya unyanyapaa imekuwa inaonekana kuwa ni changamoto kubwa sana, kubwa sana kwenye jamii. Hata kitendo cha watu kwa wanavyokuwa wanasema hawaamini kwamba wana ukimwi na nini, yote ni inafanya unyanyapaa, kwamba wanaamini Mtu fulani ndo anastahili kuwa na ukimwi, sio? Nizungumze hii na watu ambao wanakutazama wakati huu.
Kwanza ningependa jamii ielewe kwamba unyanyapaa ni moja ya njia ambayo inakwamisha juhudi za serikali za kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kwa nini? Unapomnyanyapaa mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, unamjengea chuki. Chuki huwa inazaa matendo mabaya. Kwa mtu unapomnyanyapaa, lazima asikie hasira ndani yake. Anaweza akakutafuta kwa namna yoyote tu akuambukize hivyo virusi. Kama sio wewe, anaweza akamtafuta mtoto wako. Kama sio mtoto wako, anaweza akamtafuta baba yako. Kama sio baba yako, anaweza akamtafuta hata mjomba wako. Muhimu kwenye jamii yako kuwe na mtu ambaye ana virusi vya ukimwi ili na wewe uexperience kile kitu unachomfanyia huyo mviu. Wako watu wengi sana wanaishi kwenye hii system. Ukimsema vibaya atakutafuta. Nina ushahidi kabisa. Kwa hiyo ningependa kuisisitizia jamii kwamba cha kwanza wajifunze sana kuhusu HIV. Cha pili waache unyanyapaa, kwa sababu ule unyanyapaa unaleta athari kubwa sana. Watu wanasikia hasira ndani yao, wanasikia uchungu, ule uchungu unazaa malipizi. Mtu anaona bora tu nikamwambukize Bakari hivi virusi kwa sababu ana mdomo sana, ananiongelea mimi vibaya hivi kwa nini? Kwa hiyo tukiacha unyanyapaa, watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wataona tu it's okay, kumbe na sisi tuna value, tuna thamani. Kwa hiyo hatutaji kumwambukiza mtu mwingine virusi, kwa nini nifanye huu ubaya? Unaona? Kwa hiyo tujitahidi kuwa na upendo, tuwaelewe watu, mambo ambayo wanapitia. Kuna wanafunzi huko huko chuoni wanakuwa wanasoma, saa nyingine wanadhalilishwa, wanakatisha masomo, wengine wanajiua. Kuna watu wengi tu wameshajiua baada ya kugundua na virusi vya ukimwi. Lakini hii yote ni kwa sababu ya unyanyapaa. Maskini ya Mungu anajua ni wakipata hivyo virusi vya ukimwi sasa ndo yale yanayosemwa na jamii yataonekana kwamba atanyonyoka nywele, atakuwa anaharisha sana, atafanya hivi, atafanya vile, atatokewa vidonda na kadhalika. Lakini sio kweli. Kumbe mtu unaweza kupata virusi vya ukimwi na ukatumia dawa zako ukaendelea na maisha yako. Kama ni mwanafunzi ukaendelea kusoma, kama ni mwalimu ukaendelea kufundisha, kama ni rais ukaendelea kuongoza nchi yako huku unatumia dawa, kama ni mbunge ukaendelea kuattend vikao vyako vya bunge huku unatumia dawa zako tu vizuri. Kwa hiyo virusi vya ukimwi havimsababishi mtu kutokutimiza malengo yake au kuendelea na maisha yake kama kawaida, hapana. Labda kama hautatumia dawa, lakini ukitumia dawa you are good. Maisha yako yanakuwa easy kama kawaida kama watu wengine tu. Kwa hiyo ningependa sana kuisisitiza jamii waache tabia ya unyanyapaa. Unyanyapaa ni kitu kibaya sana, na kwa hizi familia zetu za Kitanzania hakuna familia ambayo inakosa mviu, hamna. Kila kona familia ina mtu ambaye ana virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ni vizuri tukajijengea utaratibu wa kuwapenda, aidha kama ni ndugu yako, ni mdogo wako, ni mama yako, ni nani anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mpende, mjali, mthamini, ili kuweza kupunguza au kuondoa kabisa maambukizi mapya. Kesho na kesho kutwa tuna taifa jipya linakuja, kuna watoto wadogo. Tusipomaliza huu unyanyapaa, ina maana na wale watoto wataathirika. Lakini tukiweza kumaliza unyanyapaa, watoto wetu watakuwa sehemu salama.
Kwa mtu ambaye ni mwathirika anaishi na virusi vya ukimwi, bado hajajikubali, bado anaishi kwa kujificha ficha, bado anapata msongo wa mawazo na kuwaza kesho yake, una kitu gani cha kumwambia ambacho kitamjengea ujasiri wa kuwa kama wewe?
Okay. Kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi na bado hawajakubali hali zao, nataka kuwaambia kwamba kwanza wao ni wa thamani, wanatakiwa kuelewa hivyo. Wao ni wa thamani sana. Hakuna mtu bora kumliko mwenzake hapa duniani, hayupo. No matter what. Haijalishi wewe una cheo gani, wewe una elimu kiasi gani, lakini wewe na mwanadamu mwenzako ni sawa. Vyeo, elimu, mali, hivyo ni vitu tu mtu anaweza kutafuta, lakini thamani ya mwanadamu iko pale pale. Haijalishi ana virusi vya ukimwi, haijalishi ana kansa, na kisukari au ana nini. Haijalishi ana mguu mmoja, bado thamani ya mwanadamu iko pale pale. Kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na bado hawajakubali hali zao, hawataki kwenda CTC kuanza dawa, mimi kama mviu mwenzao ninawahakikishia dawa hazina matatizo yoyote. Hazimfanyi mtu avimbe, hazimfanyi mtu aote ndoto mbaya, hazimfanyi mtu awe mdhaifu wala mwenye hasira. No. Zinakusaidia wewe kuimarisha kinga yako ya mwili ili usipate magonjwa nyemelezi, yawe ya kuambukiza au yasiyoambukiza. Kwa sababu mwili ukipoteza uwezo wake wa kujikinga, ni rahisi sana Kupata magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Ndio pale tunaposema mtu anakuwa na ukimwi, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanachanganya mtu kuishi na virusi vya ukimwi na kuwa na ukimwi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Yes. Kwa hiyo ninawasisitiza waanze kutumia dawa ili wasiambukize watu wengine virusi vya ukimwi makusudi, na pia ili wao wenyewe waweze kuishi maisha marefu na ya furaha, kwa sababu usipotumia dawa utaumwa. Ukiumwa furaha inatoka wapi?
Kuwa na virusi vya ukimwi na kuwa na ukimwi tofauti yake ni nini?
Virusi vya ukimwi ni virusi ambavyo vinashambulia ile seli hai nyeupe inayolinda mwili ili ipoteze ule uwezo wake wa kulinda mwili na virusi viweze kufanya kazi yake vizuri. Ukimwi ni ile hatua ambayo imeletwa na virusi vya ukimwi ya kuumwa sasa. Ukishakuwa na ukimwi maana yake una upungufu wa kinga mwilini. Ukimwi ni ufupisho wa upungufu wa kinga mwilini.
Kinga mwili.
Kwa hiyo ukishakuwa na ukimwi sasa, gonjwa lolote likija it's good. Kija ndio maana yake unaona watu ambao wanaishi na ukimwi wanapata fungus ya ubongo, wanapata kifafa, wanapoteza eyesight, yani wanapoteza uwezo wa kuona, wanapoteza uwezo wa kutembea, wanakuwa vichaa, yani wanakuwa wanachanganyikiwa kwa sababu ile fungus ikitafuna ubongo, ina maana huwezi kuwa na akili vizuri.
Sasa kwa mtu mwenye virusi vya ukimwi ili asifikie hiyo hatua anatakiwa atumie dawa vizuri.
Ni lazima, sio ombi, ni lazima kutumia ARVs ili uwe salama.
Unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kabla sijasema napatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii, ningependa tena kuwasisitiza watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi watumie dawa. Kuna wimbi kubwa sana la watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hawatumii dawa. Wanaogopa kabisa kwenda kliniki na kutumia dawa kutokana na maneno ambayo yanaongelewa mtaani. Mimi napenda kuwathibitisha. Kwanza napenda wajue kwamba mimi naishi na virusi vya ukimwi kweli, kwa sababu nitafanya vipimo hapa kuwathibitishia. Lakini pili, wanatakiwa kuelewa kwamba mimi sijalipwa na serikali, hamna hata mtu serikalini ananijua.
Kuna watu umewahi kukutana na hizo comments wanahisi serikali imekulipa pesa.
Yes. Ukiingia kwenye page yangu utaona watu wengi sana wanasema nimetumwa, nimelipwa. Serikali ina kazi nyingi sana za kufanya, haina muda wa upumbavu wa kumtafuta mtu aseme uongo, hapana.
Kwamba ili wahamasishe au?
Yes, ili kwamba nihamasishe watu watumie dawa. Unajua watu wengi wanaamini kwamba dawa za ARV ni biashara, ni vidonge ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kuua watu.
Oh, okay.
Lakini sio kweli, ni vidonge ambavyo viko kwa ajili ya kutuokoa, kwa ajili ya kutusaidia. Na mtu ambaye anatuonea huruma na kuingia gharama ni rahisi. Kuna waviu wanapewa dawa hospitali wakatumie, mtu anaenda anazitupa kwenye dustbin. Anaenda anazitupa shambani, anaenda anazitupa chini ya uvungu, anakuwa anaacha kutumia zile dawa. Wanatakiwa kufahamu kwamba zile dawa ni za gharama, hazipatikani bure na wazingatie dawa. Yes.
Kwa hujalipwa kufanya hichi kitu, watu watoe hiyo mindset zao. Umeamua kujitoa nani kweli HIV uko nayo, na leo tutapima hapa ili tuwathibitishie watu kwamba tuna vipimo viwili so far.
Sijalipwa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutampima Cherry, tutampima na mpenzi wake mumewe mtarajiwa. Anaitwa nani?
Anaitwa Elton.
Elton.
Yes.